Kazi yetu kubwa ni kukufahamisha, kukuelimisha na kukujulisha kuhusiana na teknoloji. Kutokana na sababu hiyo basi, maoni yangu makubwa kwako ni kukushauri uweze kusubscribe kwenye channel hii ili uendelee kupata mwendelezo wa video ambazo tunakuwa tukiziweka kwa ajili ya kutoa elimu. Unaweza ukapata elimu kupitia sisi. Siku ya leo tutaenda kuangalia ni vitu gani usivyotakiwa kuvifanya mtandaoni. Kama ilivyo tumekuwa tukifanya kimazoea kufanya mambo pasina kujua kwamba hili jambo tunalifanya halifai na halitakiwi kulifanya katika mtandao. Tunagilizia tufanye amefanya hivi basi na sisi tunafanya hivyo pasipo kujua kwamba tunachokifanya kinaweza kikatufanya katika dunia hii tukaja kuiona mbaya ama kuona dunia ni chungu.
Oh my gosh!
Zipo sababu tutakazoenda kuziangazia, na hii nitakujulisha kwamba hutakiwi kuvifanya na usije ukasema kwamba nilikurupuka au sikuweza kuambiwa au sikupata elimu kuhusiana na teknoloji. Basi kupitia video hii nitaenda kukujulisha ni mambo gani usiotakiwa kuyafanya. Kitu cha msingi kabisa na cha kwanza katika pointi zetu, tuna pointi kama 8 7 hivi. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa ambacho hutakiwi kukifanya ni kwamba usitumie Google kutafuta vitu vinavyovunja sheria. Example, leo umeingia mtandaoni ukaenda kusearch porno na unajua kabisa vitu hivi kwenye mitandao havitakiwi. Kama unavyojua, unapoingia Google kusearch kitu, unaposearch leo na utakapokuja kusearch kesho na kesho kutwa ama wiki lijalo, ukianza na herufi yeyote ile, basi utaletewa kile ulichokisearch juzi. Kama leo ulisearch picha za utupu, baadaye utakapoanza kusearch upe, utakapominya sehemu ya kusearch, utakapoanza kutaka kutype, basi moja kwa moja utaletewa kile kitu ulichokisearch juzi. Sasa hapa inatuletea kwa asilimia kubwa kwamba mtandaoni hakuna usiri. Data zote ambazo umezitumia basi na leo zitakuwepo. Ukweli ni kwamba hakuna usalama 100% mtandaoni. Kila unachokifanya kwa namna moja ama nyingine kinahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Unaweza kuona huduma kama Google zinakutaarifu kuwa hakuna data zako zinazohifadhiwa, lakini kwenye ulimwengu wa sasa wa matangazo ya kidigitali ni muhimu kujua data zako zinahifadhiwa. Jua kabisa kama ilivyo unaposearch, nimekuambia toka mwanzoni kwamba unaweza ukasearch kitu leo alafu unakuja kusearch mwezi ujao kitu kama kile kile, au una type maneno mengine, unakuja kushangaa kwamba ulichokitafuta siku ile leo kimekuja, maneno yake yamekuja. Hilo ni jambo la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya. Jambo la pili ni kwamba usiamini watu usiowajua. Katika ulimwengu huu wa kidigitali kumekuwa na watu wengi sana waharibifu, kumekuwa na watu wengi sana ambao wanafanya mambo kutokana, yani wanajiingizia kipato kutokana na njia ambazo sio halali. Kumbuka, mtu yeyote anaweza kuwa mtu mbaya, na wakati mwingine watu hatari hutumia akili nyingi sana kuweza kuvaa au kupata wanachokitaka kutoka kwako. Umakini ni jambo la msingi sana unapokuwa mtandaoni. Hilo ni jambo la kuzingatia kwa sababu asilimia kubwa tumekuwa tukiingia Facebook. Mfano mimi nilishawahi tafutwa na mtu alikuwa amesema ametoka Nigeria. Alikuwa ni mdada. Alinitafuta akaniambia naomba unitumie namba yako unayotumia WhatsApp. Niliweza kumtumia ile namba ambayo unaitumia WhatsApp, lakini haijachukua muda nilitumiwa message na kutoka kampuni ya Facebook kwamba nimetumiwa msimbo mpya kwa ajili ya kutumia kwenye Facebook. Nikakaa nikajifikiria huu msimbo umewezaje kuingia wakati mimi sijaenda kubadilisha password wala sijahitaji kwamba nimekosea password. Ndipo nikahisi kwamba yule mtu alichukua namba yangu huenda hakuwa mtu mzuri. Baada ya hapo alinitumia tena ujumbe akaniambia nitumie kodi uliotumiwa ili niweze kujiunga WhatsApp tuwe tunatumia kwa pamoja. Ndipo nikafikiria kwamba WhatsApp mtu sio lazima kodi yake kwamba uweze kutumiwa, lakini hii ni msimbo kutoka Facebook. Ndipo nilipogundua kwamba huu ni mchezo ambao nachezewa ili niweze kufungiwa akaunti yangu ama aweze kuihaki akaunti na akaifanyia anachokitaka. Anaweza akaposti picha zisizofaa, anaweza akaposti maudhui yasiyofaa, alafu mimi ndio nikaja kukamatwa. Hawa ni haka wadukuzi.
Na hawa ni wadukuzi wadogo wadogo ndio wana tabia za kuja kwa vurugu sana unapokuwa Facebook. Kitu kingine ni kwamba usiandike na kuweka kila kitu kinachohusu maisha yako kwenye mtandao. Kama ilivyo mtandao tumezoea, leo tunafanya kitu fulani, kazi yetu ni kujiposti. Kesho tunafanya hivi, kazi yetu ni kujiposti. Kesho tunafanya hivi, kazi yetu ni hii. Kwa hiyo pia tumekuwa tukiandika taarifa zetu nyingi sana kwenye mtandao. Sasa hii inapelekea watu wengi, aidha wadukuzi, kwa kuanza kufuatilia kwa umakini taarifa zetu, na ndipo wakazitumia vibaya, alafu sisi tukaingia kwenye sehemu isiyofaa. Hii ni hatari sana. Ukiwa kama mtu unajielewa, huna haja ya kuweka maisha yako yote kwenye mtandao mbalimbali, kwani hii inatoa mwanya kwa watu mbalimbali kuweza kufuatilia kwa namna moja ama nyingine maisha yako jinsi yalivyo, na baadaye kufikia hatua ukaanza kujilaumu tu bure. Kitu kingine ni kwamba usitumie tovuti ama app zinazovunja sheria. Sasa hapa tumekuwa tukitumia sana tovuti nyingi ambazo zimekuwa zikivunja sheria. Mara nyingi hizi tovuti huruhusu mambo kinyume na sheria. Unaweza kudhani haya mambo yapo kwenye movie tu pekee, lakini pia unachotakiwa kukijua ni kwamba katika maisha yetu halisi ya tuliopo duniani na maisha yetu halisi kwenye mitandao ya kijamii, jua kabisa unapotumia application hii, basi watu kupitia akaunti mbalimbali watu wanajua kwamba huyu mtu sasa hivi anatumia tovuti zinazovunja sheria. Sasa unapotumia tovuti zinazovunja sheria, hakikisha umetumia VPN iliyo bora. Kama unaweza kutumia VPN na kutoa location uliopo na kuweka sehemu location nyingine na kutumia server za sehemu zingine, basi hii inaweza kukuwezesha ukaepuka madhara, ukaepuka mambo ambayo yanaweza yakakukumba wakati ukitumia application zinazovunja sheria. Kama unaweza kutumia VPN, basi huo mchezo unaweza ukaendelea nao bila shaka, lakini kama hauwezi kutumia VPN usije ukajaribu kuendelea kukifanya. Kitu cha pili ni kuwa makini na unachokidownload. Tumekuwa tukipakua application mbalimbali, tunaingia Google, tunaandika application tunayoitaka, baada ya hapo tunaidownload. Hapa nakushauri ni kwamba kama unataka application bora ukadownload Play Store, kwa sababu watu wengi sasa wamekuwa wajanja kabisa katika mitandao ya kijamii. Anatengeneza virus, anaipa jina ambalo wewe unaweza ukajua ni application. Baada ya hapo unapoenda kudownload, basi ile virus ikiingia kwenye simu yako inaenda kubeba data zote za kwenye simu yako, na baada ya hapo kukufanya wewe kuanza kupata, yani kufanya wewe kuanza sasa maisha kuanza kuwa rehani. Kitu kingine ni kwamba unapokuwa uwe makini. Naposema uwe makini na unachokidownload, ina maana kwamba unaweza ukatumiwa virus ikaingia kwenye simu yako afu simu yako ikazima moja kwa moja, ikakufanya ukapotea tena katika ulimwengu wa teknolojia. Kitu kingine ni kwamba usitumie wifi ya pamoja. Aidha niseme usitumie wifi ambayo ina password. Umekaa aidha unatumia wifi labda ya kampuni fulani ama unatumia wifi ya mtu fulani ambaye ameweza kuweka wifi yake na hajaiwekea password. Hii bwana inaweza ikakusababishia pia ukapata madhara, kwa sababu ana uwezo wa kutumia virus kupitia ile wifi ambayo umeconnect kupitia kwake. Kwa sababu ndio maana kama tunavyojua watu wengi wamekuwa wakilalamika kompyuta zao zinaweza kuzima ghafla. Ni kwa sababu hapa ameweza kuconnect wifi ya mtu mwingine. Baada ya kuconnect na wifi ya mtu mwingine, huyo mtu ameweza kutuma virus au virus wameenda kuivamia simu yake. Sasa hapo pia unatakiwa uwe makini. Kitu kingine, usitumie password ama nywila ya aina moja. Aidha umeingia Facebook umeweka password hii hapa, umeingia WhatsApp umeweka password inayofanana na kwenye Facebook, umeweka password inayofanana mpaka kwenye Instagram, YouTube na mitandao mingine. Hii inakuwa mbaya zaidi endapo pale mshambuliaji atakapoingia kwenye akaunti yako na akafuatilia, akaja akadukua na akapata password, ana uwezo wa kutembelea akaunti zako mbalimbali na kuchafua, aidha kufanya vitu ambavyo havitopendeza. Kitu kingine, usiweke maudhui yasiyofaa. Tumekuwa tukitazama asilimia kubwa ya watu wengi wanaamua kufanya kitu wakidhani kwamba aidha kwa sifa, Lakini kumbe hicho kitu anachokifanya ni kina madhara baadaye. Kama tunavyoona kuna watu wengine wameweza kufungwa baada ya kuposti picha zisizofaa. Hicho nacho inatakiwa kuzingatie. Kitu kingine ni kwamba maudhui ya kejeli. Aidha leo hii umeenda kukejeli, umempiga mtu picha, umechukua picha ya mtu, umeenda umeweka maudhui ya kejeli kwamba labda kutokana na kasoro yake, aidha mlemavu, kipofu, umeenda kuweka maudhui ya kejeli kumkejeli. Licha ya hivyo anaweza siwe mlemavu, lakini kwa kitendo tu labda kile kilichowahi kutokea, au wewe kwa wewe na jinsi unavyojifikiria ukaona kwamba huyu mtu ni ukamwandikia maneno ya kejeli, aidha mmechukizana au vyovyote, ana uwezo wa kukushtaki na baada ya hapo ukaingia kwenye mikono ya sheria na kuanza kuiona kweli mitandao haifai. Lakini nakwambia kwamba mitandao inafaa ukitumia vizuri. Kitu cha msingi na cha kuzingatia sasa baada ya hapo, naweza nikasema nataka nikusihi tu kwamba jua kabisa internet ni nzuri, pia jua kabisa kuwa internet ni mbaya. Kama unadhani internet ni nzuri, basi ni jambo jema. Najua kuwa sehemu ya mtandao pia ni mbaya sana kwa kiasi kwamba unaweza kuharibu maisha yako. Subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mambo mengi ambayo tunatoa elimu ambayo tunaweza kuitoa kupitia mtandao. Leo tumekuwa na vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya mtandaoni. Siku nyingine tutakuja na kitu kingine ambacho pia kitakufurahisha zaidi.